Roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli.
Ah, ndo mimi Vasco da Gama.
Ndio nikasema mbona kama anamjua?
Ah, bwana ndo mimi. Mimi natoka kule na kuangalia anasema huyu hapana, huyu bwana huyu namfahamu. Huyu ndo yule bi harusi, ndo yule bi harusi yule. Na nikwambie tu, tayari nimesha kushalipa hela, mapambo sima 50 nishapa kila kitu. Ninyi tunasubiri tarehe tu, mambo ya mazuri. Kwa hiyo msina wasiwasi.
Wewe hata yaani hamna hata harusi, hamna kinachoendelea hapa.
Ah, kwa nini?
Tumezinguana.
Mmezingua na shida nini?
Kuna mambo mambo tu hapo katikati yalitokea. Tukatibuana, tukaachana.
Ah, mmegombana tena makabla hata tarehe za ndoa jamani.
Ndio hivyo mjinga mjinga tuleshana naye.
Uwezi amini kuwa sijui na hata mume wako mtarajiwa hajaniambia. Anyway, basi haina shida kama ni hivyo shemeji. Nilikuwa nataka labda nakuogopa ogopa basi cha kufanya mimi nitarudisha kile kiasi ambacho tayari nimtoa kwa ajili ya advance. Nitakusanya kusanya nirudishie na mimi pia niwape.
Hamna shida bana, hata usijali.
Kweli? Ah, I say. Nitampigia msini kiniko nimwambie bwana ndugu yangu Niki hakuna tena harusi. Sasa nichukuliaje mimi? Ila anyway, ah, sawa kwa hiyo shemeji huku unatoka wapi?
Kuna mtaa hivi nimetoka kwa rafiki yangu hivi hapa hivi huko.
Ah, sasa kwa hiyo amekuumiza wewe au wewe ndio umeamua tu kumwacha au kuna shida nyingine au kuna mtu mwingine amekuja amemnyang'anya?
Nimeamua tu kumwacha na mwana ni mjinga mjinga. Hata hivyo sasa hivi niko zangu tu single.
Ah, shemeji bana, nilikupata wewe basi na mimi nimepata hilo hilo. Uwezi amini. Mimi pia unajua nilikuwa na mwanamke naishi naye. Tena alikuwa mzuri kweli kweli. Lakini changamoto ilitokea yule mwanamke ghafla tumegombana kidogo, mwanamke ameondoka. Yaani ameniacha mazima. Roho imeniuma mpaka basi.
Pole.
Kwa hiyo sasa hivi shemeji, nipo kwenye harakati za kutafuta mwanamke ambaye atakuwa ananifaa, mwanamke ambaye najua nitaishi naye vizuri, mwanamke ambaye sitohitaji kumchezea. Shemeji, mimi napata sana fedha. Natafuta sana hela. Na mimi na kawaida napenda pesa yangu natafuta. Sina baba sina mama hapa mjini. Nile na mtu ambaye ninampenda. Umeelewa? Lakini sasa mtu sasa hivi sina shemeji. Yaani hapa akili yangu imepagawa, ni hatari, niko single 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 kama unavyoniona. Hata nyumbani sina kunipikia, sehemu yote sina pakula, ni mpaka unavyoona mwili wangu sasa hivi unapungua, sio vitu vikanyoshwa vizuri. Ah, shemeji, kama wewe uko single kama hivyo na mimi niko single, kwani tuendelee kufanya dhambi ya uzinzi tofauti tofauti? Kwani mimi na wewe tusishirikiane tu tukawa single plus single ikawa singular?
Kama inakuja kuja hivi sio wazo baya, lakini unajua mimi kwa kwenye mahusiano na mtu anipi chochote ananitumia tu. Mimi siwezi.
Ah, mimi kwanza shemeji nikwambie kitu. Mimi sio kwamba eti naweza kutumia nisikupe chochote. Yaani mimi nilivyo, kama utakuwa ni mtu wangu, kwanza nitakubadilisha hapo ulipo. Unaona hivyo ulivyo? Mimi nitakubadilisha. Nywele zako hizo zilivyokaa kama mchaichai nitazibadilisha. Utakwenda saluni ya bei kubwa shemeji. Sauna 100,000. Utavaa mtu akuangalie hivi zaidi ya milioni. Mimi sishindi kununulia usafiri shemeji, huwezi kutembea kwa miguu. Wewe mwanamke mzuri bwana. Mwanamke mzuri atembea kwa miguu, miguu inaumia. Umeelewa? Utakuwa unalala usiku miguu kacha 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 mifupa inalia. Unataka utembee na gari. Umeelewa shemeji? Nitakubadilisha vitu nini saluni, mambo atakaa tu mazuri. Na kuonyesha hivyo kwamba naweza mimi kukutunza. Hebu ngoja. Simu yako inaingiza hela?
Yeah, inapokea.
Naomba namba.
06 12 70 80 10.
Ah, Ndina Alex. Okay. Angalia basi hapa.
200,000.
Usione kama miujiza, ni vitu vya kawaida sana. Sasa nisikize nikwambie, sijakupa hiyo fedha kwa sababu tena labda kuna kitu nataka kwako. No, nimekupa hiyo fedha kwa lengo moja kubwa, ni matumizi yako. Lakini hivi sasa kama itapendeza, tafute sehemu nzuri mimi na yeye tukae, tuzungumze mawili matatu shemeji, tufarijiane. Wewe una maumivu ya mapenzi na mimi nina maumivu ya mapenzi. Tupeane furaha, tubadilishane mawazo. Alafu tumaliza hapo, kama kuna itakuwa imechelewa muda, basi hiyo hela itafidia kwenye muda ambao umepoteza. Sasa shemeji, mimi nakupenda sana bwana shemeji. Yaani sasa hivi ninavyokuangalia hivi, huwezi amini moyo wangu wote umesinyaa kwa ajili yako kabisa. Na hapa sasa hivi ukiniambia haiwezekani kuwa na mimi, shemeji nakwambia utakuja kunizika. Ni kweli kabisa.
Lakini usije tu ukaniona mimi ni mwepesi.
Ah, wewe mgumu wewe, nafikiri mwanamke mwepesi. Naona kwa ngumu, nilikuwa nafikiria mwanamke mgumu kabisa wewe. Hapa ndio hivyo, unanikubali kwa kunionea huruma mimi najua. Sasa kwani tusende sehemu tukatulia angalau Hata kama sio chumbani nje au hata chumbani hata ndani sio shida. Kama sio ndani nje, hata kama sio nje tukaa ndani mimi na wewe, it's okay, si ndio?
Sawa, kwa kuwa umeniahidi. Sawa.
Ah, basi. Ndio waje bwana.
And every moment with her feels like a blessing from above. Yeah. When she hugs you tight, unahisi future yenu ipo safe, no fear at all. Tukicheko chake kinawasha moto wa matumaini, unahisi this love will grow. Mnapopanga ndoto pamoja, unaona milongi
Bonge la shemera.
Shem kwema?
Ah, kwema. Haya, unatokea wapi unaenda wapi?
Salamu kwanza shemeji yangu, shikamoo.
Hizi shikamoo shikamoo za nini sasa jamani? Unajua shikamoo ni kuzeeshana. Hata ukisema mambo Majabei mambo inatosha. Eh. Ah, shemeji. Yaani hizi kodi zako tu mimi ndo zinaniacha hoi. Eh? Yaani hizi kodi mimi nazikubali wewe. Na ulivyo alafu na maji ya nguo. Yaani umekuwa kama Sharapova vile, Auntie Ezekri, Madam Wema. Yaani umekuwa kama Irene Wolper fulani. Ah, shemeji sio mchezo. Uko vizuri. Yaani wewe kodi zako tu zinaniacha hoi.
Kwanza shemeji, ni kukutana na yule imekuwa kama bahati.
Shemela, kiukweli tungekuwa tuna miadi mimi na wewe ya kuonana, tusingeonana.
Ah, sasa shemeji bwana. Mwenzako mimi na changamoto. Yaani bwana nimekutana na wewe leo.
Nini tena?
Shemeji bwana, mwenzako nimepata mchumba.
Ah? Umepata mchumba au umepata chumba?
Mchumba anataka kunioa.
Mzigo anao? Ana rundo. Eh? Sio unatafuta mtu tu mnyonge mnyonge tu, tia mchuzi pangu pakavu. Hebu niweke sawa, hebu nielekeze. Anao mzigo.
Hivi shemeji, wewe unavyoniona mimi hapa Maria hivi unavyoniona, naweza kutembea na mtu mbugila mbugila kweli? Yaani pale mzigo upo, yule bwana na miela mpaka hajui zingine azifanyie nini. Hajui.
Sasa hapa cha kufanya tunafanyaje sasa?
Ehe. Mimi shida yangu kubwa swa, nataka nimchukue yule bwana nimlete kwako. Kwa sababu mimi shemeji yangu hapa mjini sina ndugu, sina baba, sina mama. Na yule bwana anataka kuja kuleta posa. Kwa mimi shida yangu nataka nimchukue nimlete kwako. Wewe usimame kama mzazi wangu.
Ah! Shemela! Ina maana nisingepita mtaa huu. Bwana Mungu huyu, Mungu huyu, Mungu wa Isiaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim. Ah, anaweza.
Haki ya Mungu.
Yaani aliniambia Majabei, pita njia hii utakutana na shemeji yako atakupa connection. Sasa hilo lolisema kwangu mimi kama kumtumbua sisimizi. Limeisha hilo. Hilo limeisha hilo mwanangu. Shtuka mbele. Yaani hiyo nakupa kodi shemeji. Picha linaanza utasema wewe mtoto wa single baba. Yaani wewe ni mtoto wa single baba. Sasa mimi hapo namseti, namwangalia, namchekecha, nampanga, anatoa mkaja wa baba, mkaja wa mama, mkaja wa babu, sasa biliani, vitu vidogo vidogo, seti ya dhahabu, sijui godoro, kila kitu anatoa hivi. Lakini sasa nataka nijue, maana wewe shemeji yangu mjanja mjanja, mimi nitabenefit vipi katika huu mchongo? Na benefit vipi? Sio kunichinjia baharini.
Yaani wewe kuhusu swala la kubenefit, wewe yaani wewe ondoa shaka. Wewe fanya kwanza hii kazi ambayo mimi nakupa. Shemeji, yule mtu ana hela, wewe fanya hii kazi ambayo mimi nakupa, wewe utanishukuru baadaye.
Shtuka mwanangu. Yeah.
Sasa hapa shemeji, sana naomba uniandikie namba zako hapa.
0783 88 78 28.
0783 88 78.
Ukizidisha namba moja umempigia Mama Samia Suluhu Hassan.
Sasa shemeji yangu, mimi nitakupigia. Nitakwambia lini haswa namleta yule bwana nyumbani.
Lakini shemeji, mimi nakwambia la mwisho nakuchana. Ndugu yako, sijui shoga yako yule, rafiki yako kazingua. Na mimi sijui nilikuwa na wazimu gani, bora ningejiweka kwako.
Ah. Tutaongea siku nyingine shemeji.
Ah! Michongo imejaa.
Karibu.
Asante.
Mbona umechelewa sana hizi?
Si nikwambia yule mtu lazima nikampelekee funguo.
Na mbona umebadilisha nguo?
Sikuwa comfortable.
Au ndo umepania eh? Hebu nizidi funguo rafiki yangu. Okay. Karibu sana wewe.
Yaani hapa. Mimi mpaka nafunga safari nafika huku kweli, msiniambie kama kuna kitu cha kuongezea jamani. Mi nina milioni 3 tu hapa, sina akiba nyingine zaidi ya hiyo. Tulivyokubaliana ndo hivyo hivyo, sina pesa nyingine.
Sasa baby, I'm sorry, dakika moja tunakuja.
Unaenda wapi? Yaani tumekuja sasa hivi unatoka sasa hivi.
Na baby, kuna kitu nafuata on time nakuja. Nafuata kitu fulani tu hivi. Dakika moja tunarudi mpenzi wangu. Nakwenda mara moja afu nageuka sasa hivi.
Unaenda kufanya nini?
Ngoja tu nikwambie ukweli. Na kwenda kufuata kinga.
Kwa hauniamini au?
Baby bwana, na kuamini sana lakini sasa tena ndio siku ya kwanza tunatoka. Ilikuwa na maana siku nyingi sikuja kuja dakika moja sawa. Wewe ni bafuni, ingia maji maji, mimi nakuja sasa hivi sawa mpenzi.
Basi sawa, nenda.
Come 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 come. Sasa nakuja. Okay.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli.
Samani. Samani sana. Una pale wakati mchana nimeona umeangusha hela yako hapa nikaona so vizuri nikashindwa kukuletea.
Hapana, hizo pesa sio za kwangu.
Dada, pale hakuna mtu mwingine yoyote yule zaidi ya mimi na wewe. Ndio maana nakwambia ni fedha yako. Kwa chukua dadangu, umeangusha.
Sidhani, lakini mi nahisi utakuwa umechanganya. Hizi pesa sio za kwangu.
Nimechana na nani? Au labda tunataka nikafaidike? Hapana, mimi sio mtenda dhambi kiasi hicho dadangu.
Kweli?
Hapana, kuwa na amani tu. Kana hata kama sio ya kwako basi ni riziki yako, lakini sasa nimeona inatoka kwako na pochi yako, mimi nahisi utakuwa umeangusha.
Unaonekana ni mkarimu sana.
Kawaida tu bwana. Unajua maisha lazima uwe na roho njema, upandikize wema kwa watu, baadaye pia nawe ulipo mema.
Vizuri, basi uwe na siku njema, ngoja mi niende.
Okay. Basi haina shida. Mimi hapa ni mgeni. Mimi ni mgeni hapa na nimekuja kwa ajili ya kufanya biashara kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Na yeye ni mwenyeji kidogo eh?
Hapana, mimi pia ni mgeni hapa, nimekuja tu mara moja. Mimi mwenyewe nilikuwa na biashara zangu hapa.
Mimi pia ni mfanya biashara. Wow, wafanya biashara tumekutana hizi. Bwana basi ni jambo la heri. Kama ni mfanya biashara ni kitu kizuri sana.
Unafanya biashara gani labda?
Bwana, sisi wengine biashara zetu na kuongea kama hivi hatuwezi kuongea vizuri. Kwani tutafute sehemu tukakaa tukazungumza, kwa sababu najua tena wafanya biashara wanapokutana, mfanya biashara kwa mfanya biashara huwa na fursa zingine zinazaliwa hapo hapo.
Upo sahihi, tunaweza kukaa hata hapa tukaliongelea hilo swala.
Okay, ni vizuri hata kwa tunaweza kukaa kweli kuongea, lakini sasa unajua mambo ya biashara huwezi kuongea hadharani kama hivi, alafu hapa kama unavyoona ni nyumba ya wageni na watu wanapita hapa, watu wana shughuli zao. Kama unavyojua hizi nyumba zina dhambi zake, wengine wanapita na wake za watu, wengine nini. Kwa hiyo tukikaa hapa itakuwa kidogo hatuwapi watu hawawi comfortable. Kwa nini mimi ndani kwangu, kwenye rumu yangu nina mfanyabiashara mwenzangu, kutokana na mtu ambaye anaenda kunichukulia mizigo mara nyingi hapo mjini kabla mimi sijasafiri kuelekea mikoani. Sasa wewe rumu yako vipi? Kuna mtu yote yuko ndani?
Hapana, mimi niko mwenyewe tu.
Okay. Sasa kwa nini tusikie kwenye rumu yako tuzungumze mawili matatu? Kwa sababu nafikiri tukizungumza masuala ya biashara zaidi basi tunaweza tukapata fursa zaidi mimi na wewe kuendelea biashara zaidi.
Okay, basi hamna shida, tukazungumza.
Okay.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli, tapeli,
Una shida gani?
Na mzigo wako.
Nzuri eh?
Roho zinachoka, watapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli anaingia taratibu, anakuvuta kwa maneno matamu, unashindwa kuona hatari. Tu banda onekana mwema, lakini ndani mchezo wa tapeli.
Amekupa nani barua?
Amenipa mwenye nyumba wetu na pia ameniachia maagizo hayo. Moja, umlipe pesa zake au aje afunge kile chumba na hivyo vitu vilivyomo humo ndani iwe kama fidia pesa zake.
Unajua mama anadai kodi yake. Sijamlipa kodi yake kwa miezi kibao. Na haya ni mazingira ambayo nimeyazoea kwa sababu naishi hapa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo najiuliza nikiondoka hapa nitaenda wapi? Maanake huyu ni mama ambaye amezoea kuyabeba mapungufu yangu.
Mbona ufanani kuwa hivyo kakaangu? Yaani hata muonekano wako unaonekana kabisa ni mtu fulani ambaye anajiweza kabisa.
Sikiza mdogo wangu nikwambie. Maisha na muonekano wa mtu ni vitu viwili tofauti. Usimtafsiri mtu maisha yake na muonekano wake. Hapo utakuwa umepotea mdogo wangu. Kwa sababu maisha yana siri nyingi sana.
Kaka. Au ndio yule kaka unategemea kulelewa hapa mjini? Isijekuwa ni Mario.
Naomba uwe na heshima na adabu unapoongea na wakubwa zako. Sijui unaelewa vizuri. Usinifanye hasira zangu zote ambazo nadaiwa kodi nikamaliza kwako wewe. Alafu kaniona kwamba mimi sifai, kijana mkorofi ambaye anafanya vitu ambavyo havina msingi kwa watoto wadogo kama wewe. Sikiliza nikwambie. Usijaribu kutaka kuyajua maisha yangu kwa undani. Na usijaribu kutaka kujua maisha yangu naishi vipi. Au nataka mimi niwe bamedi kama ambavyo uko wewe, sio? Usijaribu kunifuatilia binti, sawa? Unaweza ukaumia alafu ukaniletea lawama hapa mtaani.
Kwa hiyo mimi bwana dada, kweli mimi ni mfanya biashara. Kama nilivyokuambia ni mfanya biashara mkubwa, lakini sio mkubwa hii hivyo kama kina Fred Vunjabei, kina Frank Knows, kina MC Kwayu. Mimi ni mfanya biashara ambaye kidogo ni mkubwa, lakini ndo nakuja kuja. Mimi nafanya biashara za simu, simu na vifaa vyake. Mara nyingi nakuja huko mjini, nachukua vifaa vya simu, nachukua simu zenyewe na kwenda kuuza, napeleka kuuza Kahama. Unajua Kahama kule kuna Wasukuma, unajua Wasukuma tena walivyo. Unakuta simu ya 15,000 mimi nauza 45,000. Unakuta simu hiyo unapata faida zaidi ya 30,000. Lakini pia simu ya 200,000 nauza mpaka 600,000. Na Wasukuma wanagombania kweli kweli, wananunua kule kwenye migodi ya Kahama, nikipeleka tu simu zinanunuliwa. Kwa hiyo nikinunua mzigo labda wa milioni 10 nikipeleka kule napata mpaka milioni 27, milioni 28, milioni 25. Kwa hiyo unakuta faida hapo zaidi ya milioni 20. Ndio kwa na feel proud. Kwa biashara yangu na feel proud, Mungu ni mwema sana, amenibariki. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara wa simu na vifaa vyake.
Yaani mpaka nasikia wivu kwa sababu mimi biashara yangu kiukweli, biashara yangu ni ndogo sana.
Okay.
Yaani mimi huwa nachukua tu mapochi, mzigo wa mapochi na nafanya kuwauzia wadada wenyewe, yaani sio kwamba na mtaji mkubwa kihivyo, pana sometimes inanilazimu hata kukopesha basi, yaani hata nisichukue kwa keshi.
Mm. Ah. Unajua biashara, samahani kwa kushika. Biashara, unapofanya biashara ni lazima ufanye biashara ambayo hutaki kukopesha kopesha watu. Biashara ambayo ni cash kwa cash. Kwa sababu kopesha biashara yote kwa kukopesha kopesha watu ni hasara hiyo. Sio biashara nzuri. Sasa simu mimi sikopeshi. Nikitoka huku na kwenda kule imeisha. Yaani mimi ndani ya siku 3 mzigo milioni 10 umeisha. Ndani ya siku 3 mzigo milioni 15 umeisha. Iko hivi, mapochi kina dada wanayapenda sana, lakini pochi mtu ananunua leo, Anaweza kama miezi 6 na kama posha lingine. Ila simu mtu akinunua leo, kesho katoleo jipya atalitaka. Mtu akinunua leo kapoteza, atanunua tena. Vifaa vya simu kila siku simu zinaharibika. Ndio mimi nauza sana. Na anyway, na sikushawishi wewe ubadilishe biashara, lakini maybe kama ungekuwa unahitaji kufanya biashara hiyo, ningekukaribisha, lakini mambo ya biashara bwana, anatakiwa mtu uwe makini na ujue biashara gani ambayo ukifanya inaweza kupeleka mjini. Lakini biashara zingine watu kiasi wanafungua maduka wanayafunga kwa sababu hawajui, hawana elimu ya biashara. Lakini sisi ambao tuna elimu ya biashara, huwa tunainyoa kwenye biashara zetu na Mungu sema anatusaidia. Mimi nitoka Kahama nikija hapa nikichukua mzigo na siku tatu kule umeisha, narudi tena.
Natamani kweli kufanya biashara kama ya kwako, lakini mimi mtaji wangu ni mdogo, yaani ni mdogo mno.
Unajua mimi nilivyo, mimi na kawaida moja. Huwa kuna vijana nawachukua, nikiwa na mtu ambaye ana idea na biashara au anaweza kufanya biashara, ana pesa kidogo, hususan wanawake, huwa ninawakabidhi mtaji. Naongezea mtaji kidogo, na kama hawana nawaongezea mtaji, alafu wakifanya biashara wakiuza, ile faida tunagawana mpaka wanakuja kujimarisha kwenye mtaji. Ndicho ambacho wanakifanya. Mfano wewe kama ungetaka kufanya biashara, kama nilikuwa nakujua, mimi nilikuwa nakujua vizuri au tungekuwa tunafahamiana muda mrefu, mimi ningesema mtaji wako mdogo huo huo, ningesema nikusaidie, ningekuongeza fedha, alafu tukafanya biashara pamoja za simu, alafu tukaanza kugawana faida. Ungefika mbali sana, ungetoboa, lakini kwa sababu ndio hivyo tena tufahamiani, kidogo inakuwa ngumu kumwamini mtu ambaye humfahamu, maana siku hizi kama unavyojua watu hawaaminiki sasa hivi.
Ni kweli, lakini kama kweli una nia kunisaidia kakangu, unaweza kunisaidia kwa sababu hata mimi nimekuona, nimekuangalia, nimeona kabisa una moyo safi, una roho nzuri. Kama kweli una nia kunisaidia, unaweza kunisaidia kwa sababu hapa nilipo nina mtaji wa milioni 3 tu basi. Sijajua utanisaidiaje Musa.
Cha kufanya ambacho naweza kusaidia mimi, unajua kwa unavyoonekana ni mkarimu sana, ni mpole, lakini unaonekana hauna dhambi wewe. Kukusaidia sio shida. Unaweza kumwamini mtu ambaye hamjakutana muda mrefu. Kwa unaweza nikakuamini. Cha kufanya, mwana wa binti ambayo tumepishana pale. Yule binti ni mfanyabiashara mwenzangu. Kwa hiyo amekuja hapa namfungashia, nimeshampatia milioni 10 tayari, yeye anaondoka anakwenda kuniletea mzigo. Aita mzigo analetea hapa hotelini na uhesabu uko sawa, mimi kesho ninasafiri. Kwa hiyo kama unakuwa uko tayari, milioni 3 sio issue kubwa sana. Maana yake hapo mimi naweza kuongezea fedha kidogo tu, sio nyingi. Na mimi tayari nishampa milioni 10, hapa nadhani nipe go ahead tu aende akachukue mzigo. Sasa naweza nikamuita hiyo milioni 3 kampa pia na yeye, umeelewa? Akaongezea na ile 10 yangu ambayo nimempa, akaenda kuchukua mzigo wa milioni 13, alafu mimi akakutengea mzigo wa milioni 5, mimi akaniwekea mzigo wangu wa milioni 8. Nikawa nimekuazima milioni 2. Alafu inabidi tuondoke pamoja, tuende mpaka Kahama pamoja. Tukafanya biashara kule pamoja. Tunafanya biashara uizoee, alafu tutakuwa tunagawana faida kidogo kidogo. Sijui umenielewa?
Basi sawa, hamna shida, mimi nimekubaliana na wazo lako.
Okay, basi ngoja nikusaidie dadangu. Sawa? Ngoja nimuite huyu dada. Na anachukua mzigo ataleta hapa hapa. Sio kama anachukua mzigo anaondoka nao, anachukua mzigo analeta hapa, napiga hesabu na tunasafiri pamoja. Kama uko tayari basi ngoja nimuite maana asichelewe. Mtu mwenyewe nikiwa asije kawa tayari shaenda mjini tayari. Yani.
Basi sawa.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka watapeli.
Everybody say yeah! Yeah! Everybody say yeah! Kala kana due. Teacher, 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 teacher. Wananiita Maja Bay, Toto wa Oyster Bay, wananiita Maja Bay, Toto wa Oyster Bay, na kanyagia bay, na wapeleka bay, na wasogeza bay, mpaka wafike bay. Hey, maja bay, maja bay, yeah! Sasa huo mziki huo unajua una kodi ngapi? Hapo kunatumika biti nne. Biti nne, tincha, tincha. Alafu narudi hivi. Unaziona zile equalize. Ukifika pale studio kuna mashine kubwa. Mfano wewe ukipata bahati siku moja mtapita kwa kina Liza huo, kwa kina Istukizi Zombie, mtakuta vitu kama hivyo vya kineo, professional. Sasa mimi studio yangu ni hivi hivi. Sasa nyinyi mnataka kuimba kweli watoto?
Si tunataka, na hapa nataka niulize studio tunaenda lini?
Sio unakwenda studio kuna mazingira yake. Kwenda studio moja, kuimba mbili, kuwa star mpaka utengenezwe. Wewe usione wakina Nandi wamefika pichi zile, wakina Zuchu wametengenezwa, wameblandiwa.
Sasa mimi nataka niwekeze mapenzi kwenu, nataka niwekeze moyo, nataka ni joto langu na penzi langu nataka niwekeze kwenu. Nataka kuishi na nyinyi, nataka kujoin na nyinyi kwa kila kitu, tuwe pamoja. Nimekukubalini sana, najiwekeza kwenu, yaani kwa sababu kazi za studio ni ngumu, kuna kufanya mazoezi, kuna kuingia studio, tunakuwa pamoja muda wote, na mimi damu inanichemka, napata pata hisia zenu. Kwa hiyo mimi nataka nilale na nyinyi pamoja, umuwe wapenzi wangu, na ikiwezekana, kama inawezekana, kuanzia hii leo, tunaanza leo, mimi na nyinyi tunalala pamoja, nakutakieni tunafanya mapenzi. Lakini kama mtaki, basi hii opportunity come twice, mshaikosa.
Msubiri Majabe kwanza kaongee na ndugu yangu.
Jumping, jumping, no position, mavumbi never. Discotheque SLVP boy Ocean Room. Say you kalika. Achiki B, achiki O, achiki M, C, D. Some question everybody Europe ARI.
Sasa Majabei, sisi nimeongea naye, tumekubaliana kwa kuhusu hilo jambo lako usijali. Limepita.
Sasa mimi natoka hapa mbio moja kwa moja naenda benki. Naenda kutoa rundo. Naenda kutoa hela. Nyinyi kuna pub moja amazing sana hapo kati hapo. Imetulia, ina utulivu fulani fulani, inaitwa G5. Panaitwa G5, iko lounge moja hapo amazing. Mtanisubiri pale, mwambie mhudumu yoyote. Bwana, kuna mtu anaitwa Big Daddy, Big Professional, Big Mahela. Eh? Au utamwambia anaitwa Ali Die Never Die, Never Dry. Watu wazuri kama nyinyi mnaniita Big Daddy.
Basi sawa.
Mtapewa mnachokihitaji.
Basi sawa, Majabe, sisi utatukuta pale.
Ndina, kama nilivyokuambia, ile milioni 10 ambayo unakwenda kuchukua mzigo, dada atakuongeza milioni 3. Kwa hiyo hautochukua mzigo wa milioni 10 tena, unachukua mzigo wa milioni 13. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ehe, lakini pia unapochukua mzigo wa milioni 13, mzigo wa milioni 5 unaweka kivyake na mzigo wa milioni 8 unaweka kivyake. Wa milioni 5 ni huyu dada, wa milioni 8 unakuwa ni wa kwangu. Sasa basi zingatia kitu kimoja. Nataka mzigo wake huyu, kwa sababu dada ni mgeni kwenye biashara, ni mgeni kabisa kwenye biashara. Kwa hiyo mzigo wake, make sure usimwekee visasadu vingi, mwekee smartphone nyingi, sababu ndo kwanza anaenda kufanya biashara ili apate faida. Umeelewa vizuri eh? Fanya hivyo. Pia utakapokwenda hakikisha unawahi kurudi ili tufanye mahesabu vizuri, kwa sababu dada tutasafiri naye huyu kesho kwa ajili ya kwenda naye Kahama kuendeleza biashara. Umeelewa vizuri? Kwa atakupa milioni 3 na itakapo dada utampa, umesema unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Okay, Jacqueline. Jacqueline utampa milioni 3 Ndina, right? Kama milioni 3 atachukua mzigo wa milioni 5, mimi nitachukua milioni 8. Kwa mimi ndio kuongezea kama milioni 2. Umeelewa eh? Kuwa na amani, dada yetu mzuri. Huyu mimi ndio mtu ambaye nikija huwa anipokea na kwenda kunichukulia mzigo. Kwa dada mzuri, mwaminifu kabisa, hana shida yoyote.
Sawa. Lakini mimi hapa sina keshi. Nina kama milioni 2 kwenye simu. Alafu nina keshi ya milioni 1 tu.
Okay.
Naomba nimpatie hiyo milioni 1.
Sawa.
Alafu milioni 2 nimtumie kwenye simu. Unatumia mtandao gani?
Zilo Pesa.
Okay. Namba
06 43 62 42.
Ndina, dada nimekwambia dada ni mgeni kwenye biashara.
Kwa mchukue mzigo mzuri, umeelewa? Ndio maana mke mwenzako atamjui kesho na kesho kutwa mtasaidiana vipi, sawa?
Ndina Alex.
Yeah.
Ndina Alex, yes.
Tapeli, tapeli,
Haya, nimefurahi kufanya kazi na wewe. Na mimi tutakuwa mapartner wazuri wa biashara.
Mimi pia jamani, mbarikiwe.
Hamna shida.
Okay, Ndina basi nimekwambia uwai.
Yeah.
Ndio tupige hesabu hapa maana zile safari ni kesho.
Kwa hiyo mtakuja?
Ah no, hatuwezi kuja. Lazima wewe uwai ulete hapa mzigo.
Okay.
Sawa?
Okay, sawa.
Okay,
basi sawa, hamna shida.
Tapeli.
Ah, au dada ni mwaminifu sana. Ndio mtu ambaye unafanya biashara. Nikifika Dar es Salaam, yeye ndio huwa ananipokea, anaenda kuchukua mzigo Kariakoo, ananikusanyia. Ni mwaminifu sana. Ah, si walokole.
Anaonekana sana yuko active.
Ana taabu, ana dhambi huyu.
Okay. Ngoja nikajimwagie maji mara moja, maana ninahisi sweet sweet kidogo.
Haina shida, haina shida. Haina shida. Weka kaoge tu. Lakini mimi niko tu hapa sitoki chumbani kwako.
Sawa.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli.
Baba, karibu.
Nimeharibu nini?
Tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli.
Aha.
Shikamoo.
Marhaba. Huyu bwana nimemkuta.
Hayupo. Ametoka tangu asubuhi.
Jambo jema. Ehe. Nimekuja hapa nina shida. Tena nina shida kwelikweli, nataka hela haraka sana.
Baba, umenileta jana, leo unahitaji hela. Mimi napata wapi?
Wewe nimekuleta hapa kwa maana gani? Nimekuleta hapa kwa sababu gani? Nimekuleta hapa wewe kama winga wangu unitafutie hela. Nimekutengenezea mchongo, uje hapa unitengenezee hela. Kwa hiyo nataka hela. Mimi najua udhaifu wa huyu jamaa.
Hivi baba, naomba nikuulize swali. Hata kama kitu unampeleka mtu, mfano mtoto unampeleka shule, ina maana unampeleka leo, kesho akafanya mtihani, anaweza akafaulu?
Kwa hayo maneno yako na maswali yako inaonyesha ushampenda. Ushampenda? Kwa hiyo umeamua kumpenda, kumwachia majukumu yangu niliokuletea hapo umeyasahau kabisa.
Sasa masuala ya kumpenda na kupendana inakujaje hapa?
Hakuna mapenzi, mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya biashara. Wewe unitengenezee hela.
Nimekuelewa, tatizo si hela, lakini vuta subira, nimekwambia baba.
Mimi nayajua madhaifu ya huyu jamaa. Na huyu jamaa pesa kwake kuchukuliwa ni kitu cha kawaida. Wewe hapa nimekuleta kitega uchumi changu nitengeneze hela. Kwa nini unanibadilikia sasa? Unanichenjia? Unakula peke yako, sio?
Ah, we mzee bwana, nisijategemea kama zoezi yenyewe ndio lingopo hivi na kwangu lingopo gumu sana na nisingeweza kusema kweli.
Mimi namjua Vasco. Vasco mwanangu mwenyewe kumbadilisha mtu, kubadilisha mchezo, ana mifumo mingi yule. Yule ana mifumo mingi ya kubadilisha wewe.
Sikiza nikwambie mzee wangu. Kama ulivyoniamini mara kwanza, na naamini katika hii dunia kila kitu kilichokuwa chini ya jua hakiwezi kuharibika. Naomba vuta subira, kila kitu kitakuwa sawa.
Subira gani nivute mimi? Subira ipi ya kuvuta wakati mimi nina njaa? Haya maneno yenu ya Kiswahili Swahili, haya mipango yenu, vuta subira, vuta subira. Ndio maana mnajichelewesha na mnachelewa katika maisha. Kila siku mnaendekeza umaskini. Panda juu ya mnazi kusema vuta subira. Mimi sitaki mimi. Channel nimekupa mwenyewe, michongo yote nimekupa, nimekutengeneza. Fanya moja mbili tatu. Alafu unajisahau. Wewe mtu gani? Sasa mimi hapa unavyoniona siondoke, namsubiri huyo mkuda naye.
Basi sawa, subiri nikuandalie chakula.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka watapeli, tunarudi tunapambana na utapeli.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli.
Ah, umesikia baby, nisikilize. Hapa sasa chana swala mapenzi. Kwa tu nataka nikwambie. Unajua una shida na hela. Mimi nitakupa 500,000 sasa hivi. Kwa utatoka hapa sasa hivi tena chumba cha pili. Kuna mtu atakupa milioni 3. Kazi yako ni moja tu, wewe ni kunisikiza mimi ninachokitaka. Wewe ni kuitikia tu. Katika unavyoniitikia, kwa milioni 3 ile unachukua, wewe unachukua 500,000. Muda cha milioni 2 na 500,000. Hela 500,000 na kile unachokupatia 700,000. Uko wapi? Ushafahamu vizuri? Wewe nisikilize mimi. Wewe ni moja tu, wewe ni kuitikia tu. And then nitakupa milioni 3. Kama nilivyokuambia. Kwa hiyo usiniharibie tafadhali.
Kwa hiyo 700,000 ya kwangu.
Pale chukua 500,000, 700,000 maana inamaanisha ni 200,000 ambayo nimekupa. Sawa.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo
Wewe badilisha nguo cha sababu tuenzetu, vaa nguo cha tuenzetu. Acha na mambo ya mapenzi hapo ndio tafadhali.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli,